Veronica, Veronica,
Veronica, Veronica, una upendo.
Pendo.
Veronica, una upendo. Veronica, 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 Veronica huyu Veronica, una upendo. Veronica, una upendo. Veronica, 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 Veronica huyu Veronica, una upendo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, tunazidi kumshangilia Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda juu ya matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka kwa viwango vya hali ya juu katika kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Evangelist na Apostle Anthony Mkane. Nipo na dada atajitambulisha anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Ehe, Mungu amekutendea nini na kabla ya hapo jina lako ni nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Leticia Mvikule, natokea Katee.
Mungu amekutendea nini Leticia?
Kwa kweli amenitendea mambo makubwa sana.
Kuna changamoto ambayo ilinikuta.
Ndio.
She had a certain challenge.
Mume wangu akasema hii changamoto nilionayo, ngoja niende nikawaambie ndugu zangu.
And my husband said, let me tell my relatives.
Walipofika kwa ndugu zake hao hapa, akasema ile changamoto jamani, kuhangaika saizi acheni, twende ninakoenda mimi. Na kweli nilipofika hapa, kwa kweli nipo huru mpaka sasa na mtoto wangu.
When this woman told me to come here, and until now she's free.
Ilikuwa changamoto gani mamangu?
What challenge do you have?
Kwa kweli tulikuta na changamoto, walikuwa watoto wawili walikuwa wanaumwa hawali hata kula. Baada ya kuja hapa ulipotuombea ukasema wewe na wanaenda kula, na kweli tuliporudi nyumbani wakala
She had two children who were not able to eat. And you told them that my kids are going to eat.
Walikuwa hawali kwa muda gani?
siku moja na nusu, yani ndio
Siku moja na nusu hawali kabisa. Baada ya kuombewa
For 1.5 days, the children were not
walienda kula.
walienda kula.
able to eat.
Ndio hata mimi mwenyewe jino ilikuwa inanisumbua huku, kulikuwa kumevimba hivi, lakini niliporudi nyumbani nikalala, ninapoamka safi kabisa.
She had a swollen teeth. And waking up the next morning, she was
Safi, umepona.
Ndio
fine.
Hebu mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Ulipajuaje hapa Forward in Faith?
Aliniongoza yule shangazi. Ndiyo.
Alikuongoza vipi? Ulienda ukamwambia au kulikuwa kuna changamoto gani ambayo ikakufanya ukamwambia shangazi na akaweza kukuleta hapa Forward in Faith?
Na kweli kulikuwa kuna changamoto pale pale nyumbani, maana tulikuwa tunauma mimi na watoto wawili. Akasema mume wangu hamna hii changamoto ya kutokuuma wote watatu hapa haipo bure, patakuwa pana kitu.
Ndio.
Akaulizia ulizia, akaona yule wataalamu akamwambia hapo nyumbani pana jini.
Aha, kwa waganga manake.
Ndiyo.
Ehe.
Hao waganga akasema hivi, yale jini baada ya kulitoa inabidi 200,000. Sasa yeye mwenyewe 200,000 kuitafuta akawa ni changamoto. Akasema ngoja kwanza niende nikamwambie ndugu zangu, ili tatizo tulitatua kwa pamoja.
Ndio.
Ndo akalipoenda pale akawaelezea, akasema hamna, yani saizi changamoto ya kusema kwa waganga haiwezekani, twende ninakoenda mimi, haya yote yatakwisha. Na ni kweli tulipokuja hapa tukaombewa, mpaka saizi ni salama kabisa.
Okay.
Kitu gani kimekufanya ubebe jogoo?
Coming from the nearby district, what has caused you to bring a cock?
kwa kweli muujiza niliomuona ni mkubwa sana, maana nimehangaika sana.
She said she has seen a great miracle.
Umehangaika sana.
Ndio, yani mateso mateso, yani hata kama nikilala ninaamka yani mwili mzito kabisa.
Wamekukaba.
Waking up every day, her body was very heavy.
Sijui, lakini kuanzia nilipokanyaga madhabahu hii naamka safi kabisa.
But since she came to this altar, she wakes up very fine.
Unaamka safi kabisa.
Ndio.
Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Yes.
Veronica, hebu na Veronica naye kidogo atoe mlio jamani. Asalimie tu.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina, siwe sana.
Amina. Kweli huyu mtu anachosema ni sahihi.
Ndio.
What she's saying is true.
Alikuwa anaumwa sana sana.
She was very sick.
Wa mtoto wake mdogo alipelekwa hospitalini mara ya kwanza Wanging'ombe.
And a young child went to the hospital after being treated.
Alivyotibiwa hakuchukua muda tena akaanza kuumwa tena hapo hapo. Yaani hata mwezi haukuisha.
Without a short time, started being sick again.
Alipoanza kuumwa huyo akaanza na wapili. Na yeye tena.
Then the second one started being sick.
Sasa sijui mume wake akatafuta sehemu akaenda.
Then her husband searched for a place for her to go.
Akamwambia hapa nyumbani pana
Baada ya kufika hapa kanisani, mtumishi wa Mungu alikuambia kitu gani?
Alituombea akasema hayo yote yatakwisha na mtakuwa huru, mpaka saizi tupo huru.
Okay. Kwa hiyo hiyo hali kwa watoto haijawahi kutokea tena. Kwa saizi wanapiga msosi safi, wanakula vizuri.
Hamna kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Mungu wewe ameweza kukusaidia na umeweza kuwa salama kabisa. Lakini kuna huyu ambaye anakusikiliza, anakutizama, huenda ikawa anasumbuliwa na jino labda zaidi ya miaka 10. Inawezekana kuna watoto wengine hawali saizi ni miezi miwili na kuendelea, lakini hawajui suluhisho ni nini. Wewe Mungu amekusaidia, amekukomboa. Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakutizama kwa sasa mwenye changamoto hizo?
Mimi cha kuwasihi tu waweze kufika hapa kanisa la Foward in Faith. Yote yatawezekana.
Okay, lakini niliona umeshika kuku pale, jogoo nini, ehe.